Huku kila kitu kimeharibika.
Haya, sikiliza, sikiliza, usinipotezee muda. Hukumu inasema hivi, nakusomea hukumu sasa. Mahakama ya Mungu, mahakama hii inaitwa mbinguni, alafu aliyekalia kiti cha hukumu inaitwa Nabii Sebastian. Hukumu inasema hivi: ninyi roho zote mnamtesa huyu mama, hamna haki ya kuendelea kumtesa huyu mama tena, kwa sababu huyu mama ameonekana hana kosa ndani yenu, ninyi mnamtesa tu. Kwa hiyo hamna haki tena ya kumtesa huyu mama. Hiyo hukumu nakubaliana nayo, ukubaliani nayo?
Yaani hukumu sikubaliani naye kwa sababu huyu akifanikiwa huyu,
Haya, sasa unaelewa usipokubaliana na hukumu kinachofuata.
najua wewe, najua wewe ni mkubwa kuliko sisi,
Malaika, malaika, malaika. Unajua nini?
wewe ni mkubwa kuliko sisi.
Ah, okay. Kwa hiyo naelewa, ila usipofuata hukumu yangu kinachofuata, yaani mimi neno langu huwa ni sheria. Malaika Mikaeli anza kukata shingo ya huyo jini. Mikaeli anza kukata shingo ya huyo jini. Mikaeli kamata upanga, kata shingo ya huyo jini. Mikaeli anza kushika panga, kata shingo. Kata shingo, kata shingo, kata shingo. Haya, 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 katwa, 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 katwa. Katwa! Katwa! Shangilia Bwana Yesu. Sikiliza nikwambie, unapoona maisha yako hayafanikiwi ni kwamba kuna mtu ametuma roho zinazokuzuia usiweze kufanikiwa. Nenda kakae uko huko. Haleluya. Unapoona maisha yako hayafanyi nini? Hayafanikiwi.